Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu walioko na zile sauti zinazotoka zinaashiria hadhara bado haijatulia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado sauti zinazotoka na watu waliopo zinaashiria watu ni wengi, sauti ni chache. Kila mmoja awe tayari kuitikia salamu na kila mmoja awe tayari kutulia kwa ajili ya hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sina budi kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa fursa hii ya kuituliza hii hadhara. Ndugu zangu, tupo mbele ya Bwana Mtume Muhammad, hivyo tunatakiwa kila mmoja awe na adabu mbele ya Mtume Muhammad. Haiwezekani ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam atajwa asifiwa, lakini wewe mkao uliokaa haufanani kuwa mbele ya mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume akisifiwa, wewe wazungumza mazungumzo yako yaliyo kinyume na makusudio ya kuwekwa katika makawala haya, utakuwa bado wewe lengo la kuja katika hadhara hii hujalifahamu. Muhimu tutengeneze nafsi zetu na mienendo yetu tutakapokuwa hapa katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu zile sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yatakayokuwa yakitajwa, tuna mashehe mbalimbali hapa waliohudhuria ambao tunahitajika tuwasikilize kwa makini, ili kule kuwasikiliza kwetu tupate faida ya yale watakayozungumza. Sasa sisi tutakiwa kusikiliza yale ambayo mashehe watatakiwa kuzungumza, tutakiwa tuwe makini, tutakiwa tuwe watulivu na tuhakikishe ya kuwa zile sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatuachia faida katika nyoyo zetu na tabia zetu, kama vile Al-Imam Al-Busiri aliposema katika maneno yake matukufu, bimadhi al-Mustafa tahiyya al-qulub, kwa sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile sifa inazifanya nyoyo zetu kuwa hai, ili tupate nuru ya uhai wa nafsi zetu kutoka katika sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunalazimika kutulia na kuwa wasikivu. Maana inawezekana umekuja pengine ukabakisha matatizo yako kwa sababu ya kusikiliza sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaondoa shida zako kwa sababu ya kusifu na kusikiliza sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa inawezekana mtu akabakia vile alivyokuja, asipate thawabu akapata madhambi, asipate nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia na kiza, kwa sababu amekuja katika viwanja ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atahudhuria, lakini yeye hakutaka faida za kule kuhudhuria kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutaka faida za kusifiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amerudi nyumbani kwake kama vile alivyokuja.
Lakini yule aliyokuja kwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo ataondoka na faida na nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pengine mtu mwingine akaleta maskhara, kuna viumbe wa Mungu wengi tofauti na wanadamu waliokaa hapa, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamehudhuria hapa, kuondoka muda azimu kwa sababu unaleta mzaha katika makamu ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhimu nisitawilishe muda kwa sababu muda wa kuanza hadhara yetu tumechelewa sana. Sote tuliohudhuria tutulizane mahali tulipo, yale ambayo tutakuwa tumekatazwa tusiyafanye kwa sababu yatakuwa hayamo katika ratiba, basi tusiyafanye, na yale ambayo kwamba tutaambiwa tuyafanye, basi tuyafanye kwa sababu yako ndani ya ratiba na ni mazuri ambayo kwamba yatatufanya sisi tupate nuru ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Tazama mkao wako, ikiwa sasa Bwana Mtume amehudhuria hapa, angalia mkao uliokaa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia vile ambavyo kwamba utakuwa ukisikiliza. Mimi sipendi watu wasikilize kwa masikio haya yaliyoko baina jawari, napenda watu wasikilize yale yatakayoendelea hapa kwa masikio ya moyo, ili mioyo yetu ibadilike kutokana na sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutulie, tusikilize kwa makini. Mashehe wako hapa kwa sababu ya kutupa faida ya Bwana Mtume, na madrasa zilizokuja ziko hapa kwa sababu ya kumadihi Bwana Mtume, na wote tuliokuja tumekuja kwa sababu ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Kwa sote tusikilize kwa makini na tuwe hadhir, kwa sababu ndio lengo lililotufanya tuache vitanda vyetu, tuache majumba yetu, tuache kila ambacho kwamba tulikuwa tunakipenda katika usiku huu kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.